La mwisho ni hili. Wako wagombea ubunge. Memory yangu inaniambia wilaya hii tuna wagombea 10, watiania 10. Sasa kwenye lile kundi kuna wapya kabisa na kuna wale wa zamani ambao wana rekodi yao. Kwa mimi sijasema.
Clip ambayo tumeona umerekodiwa wakati ukiwanadi wagombea ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba unampigia debe Mheshimiwa mgombea Saashisha Mafuwe.
Ni kwenye hiyo klipu kuna Saashisha. Nasema kwenye hiyo swali langu, si tunajibizana maswali ili tuelewane, ili ni kujibu na sasa wanaosema mimi ukawaulize wanaosema, kwa sababu mimi sijataja Saashisha wala sijataja nani. Ningekuwa nimemtaja Saashisha katika mdomo wangu, ningejibu swali lako unavyotaka wewe au wanavyotaka wao, lakini kwa sababu mimi sijataja mtu kwenye hiyo unayosema ni lugha yangu, siko tayari kujibu lolote.
Na waraka ambao umekuwa ukitembea umeandikwa na katibu wa kata Machame Kaskazini R Silaa.
Sasa katibu wa kata wa Machame Kaskazini, mimi nijibu kwa niaba yake, simuulize yeye.
Tunakuuliza ukiwa kama mwenyekiti, pengine labda umeuona huo waraka,
Sijauona na wala hata kama ningekuwa nimeuona nisingejibu kwa niaba ya Silaa, kwa sababu intention yake wakati anauandika waraka hatukuwa pamoja. Kazi inaendelea, watiania wanatambulishwa, tukisubiri kura za maoni tarehe 4.
Lakini mpaka sasa hujapata malalamiko kwamba kuna sehemu ambapo umekuwa ukiegemea?
Nani mimi?
Ndio.
Ninalalamikiwaje na mimi siendi huko?
Lakini ilionekana ukiwaambia kina mama kwamba umetumia maneno ya kuonyesha kwamba kuna mtu ambaye unataka apate kura za kutosha,
Yapi sasa? Yapi specifically nikisema mpeni Steve kura?
au ulitumia tu
Nasema yapi ni unayoyafikiria yalisema mpeni Steve kura.
na kina mama akasema Saashisha imeisha hiyo.
Sasa mimi ni akina mama,
Lakini inaonekana kwamba yale maneno ambayo umewahamasisha ndo wameyakubali kutoka na wewe ukiwa kama kiongozi kutoka kwenye kinywa chako,
si uamuzi wao.
lakini wewe hauna upande wowote.
Kwa mimi si ni binadamu bwana, nitakuwaje popo?
Kwa hiyo uko upande wa Mheshimiwa Saashisha.
Uamuzi wangu, sikiliza nikwambie, labda kama hujui mchakato wa huu uchaguzi. Sasa hivi wanatembezwa kutambulishwa. Baada ya kutambulishwa watapigiwa kura za maoni, na mimi kama mwenyekiti Maganda nitapiga kura za maoni kwenye kata ninayotoka kumchagua yule ambaye nadhani kumpigia kura yule ninayedhani ananifaa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, sio kama mwenyekiti.
Na hao watu ambao wamejenga mochwari ulikuwa unamaanisha watu gani?
Waliojenga mochwari, si serikali juzi imejenga mochwari hapo wilaya Hai.
Ukasema kwamba kuna wengine wamejenga mochwari watakuja hapa
Serikali juzi imejenga mochwari hapo wilaya Hai, ni mpya. Wakati naingia wenyekiti, wakati nakuwa mwenyekiti for the first time, mbunge wa wilaya hii alikuwa Mbowe wa Chadema. Hofu ipi?
Wewe una upande wowote.
Hofu ipi? Sina upande, kwa sababu ndani ya uchakato wa Chama cha Mapinduzi mimi sina sole powers za kumchukua mtu from the bucket na kumfanya kuwa mgombea. Ndio sababu utaratibu wetu sasa hivi tukimaliza kura za maoni tarehe 4, Tunapeleka kwenye kamati ya siasa, kamati ya siasa inapeleka mkoani, tunapeleka mkoani, mkoani tunapeleka taifa, taifa inapeleka CC, CC inapeleka halmashauri kuu, tunatangaziwa nani mgombea. Mbona maneno mitaani humu wanazungumzwa wote, everybody is talking with uchaguzi, kila mmoja anazungumza ya kwake, kila mtu anazungumza ya kwake. Kwa hiyo it is not fun and wonderful kwangu to be talked about elections. It's not, I'm not wondering kwa sababu it is common of elections. Kama unajua michakato ya uchaguzi, you wouldn't have wondered kusikia kwamba mimi nazungumzwa. I am not wondering, I'm not afraid. This is common of elections, man.
La mwisho ni hili. Wako wagombea ubunge. Memory yangu inaniambia wilaya hii tuna wagombea 10, watiania 10. Sasa kwenye lile kundi kuna wapya kabisa na kuna wale wa zamani ambao wana rekodi yao kwamba alipokuwa mbunge alijenga mochwari, alijenga na choo, alijenga na alituletea vishikwambi. Kuna mwingine alikazana juu ya barabara, hospitali, shule, maji, umeme na hivyo vyote. Sijui mmenielewa. Nye wanawake pale pigeni makofi. Na ninyi hapa pigeni makofi. Na ninyi pale pigeni makofi. Na nyinyi mnafanyaje? Mimi sijasema. Kuna yule aliyejenga mochwari, kuna yule aliyeleta silaha za ngedere, lakini kuna mwingine tuna barabara ya lami, tuna maji saa 24, tuna umeme. Wanawake oye!